Wanandoa kuoneshana mahaba hadharani kwa vile kama vile kushikana wanapokuwa wanatembea au kukaa na kukumbatiana mbele za watu.
Alhamdulillah, huyu mwanaume anambusu mke wake au anaita mambo ya mahaba mbele ya watu, huyu ni the youth. The youth, Mtume anasema hangii peponi. Hii ni the youth, na hii tabia ya watu magharibi ambayo mimi wiki ile nimesema Sheikh Abubakar, hii ya kutajana baby si ni bobi si nini mbele ya watu, yani hii kitu sio tabia ya Waislamu. Waislamu mwanamke mwanaume, mahaba yao na mambo yao itabaki ndani ya chumba. Mpaka Mtume anasema Sheikh Abubakar,
Ndio.
mwanaume yote anafanya tendo ndoa na mke wake na anahadisia watu, au mwanamke yote anahadisia tendo ndoa amefanya wewe na mume wake kwa watu. Mtume kafananisha kama punda amepanda punda mbele ya watu, yani punda anapanda punda sokoni, waliyadhu billah. Hii kitu siri, haitaki kutoka nje. Sasa mtu kumwambia mke wake mbele ya watu kumbusu, hii ni tabia ya watu wa magharibi, sio tabia ya Waislamu wala sio tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote anaekti watu watakuwa nao siku kiyama, waliyadhu billah. Sasa Waislamu waache tabia hii ya kizungu, ni afate tabia ya Mtume Muhammad na tabia ya Waislamu. Culture yetu sisi hii, kumbeana baby bubu, hii kitu haina ileti nyingine. Na wazungu tabia hiyo
Kama mwanamke mwenyewe ndo anapenda kuoneshwa upendo hivyo mbele za watu, watu waone kuwa na yeye anapendwa, Sheikh.
hii, mimi naamini hii mahaba hii ni fake kabisa. Lana mahaba kweli itakuwa ni siri.
Ndio.
Walidhalik mimi namuuliza hawa swali moja, nataka jawabu kwao, mache wao hewani au wewe usijibu Sheikh, mache.
Sawa sawa.
Dhahabu kina mama huyu wanaweka nje, wanaweka barabarani, wanaacha dhahabu kitu na thamani inafichwa ndani, na mahaba baina mwanaume na mwanamke ni kitu na thamani kubwa sana, takiwa yabaki chumbani, sio hadharani. Utamvua nguo to uchi, bora tustiri abaki ndani. Naam.